Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Tumeona,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao watu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Ona, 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 ona. Msalabani ulitufia, ulitupenda,
Dhambi zetu kabeba,
baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
Hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu,
waponye.
Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tupone.
Hakika wewe ni mwema.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao watu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu,
Check 1 2. Check. Check, check 1 2. 1 2 check. Check. One two check check. Check 1 2. 1 2 check.
Praise be to the name of the Lord. My name is Mr. Tony Zoka Kioko, Academic Dean, Mlango Bible College. Welcome to our 71st graduation ceremony. We give thanks to God, honor our special guests, and celebrate the hard work of our graduates. Karibuni sana.
Wĩ vata nakwa nũndũ ũtindaa nakwa.
Asani nĩmanyĩte wĩ vata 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 nakwa.
Oh Baba, naomba kutembea nawe milele.
Oh Baba, naomba kutembea nawe milele.
Oh Baba, naomba kutembea nawe milele.
Baba, naomba kutembea nawe milele.
Siwezi bila wewe, naomba kutembea nawe milele.
Baba, naomba kutembea nawe milele.
Oh Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba kutembea nawe milele.
Nitembee nawe.
Milele.
Nitembee nawe.
Milele.
Nitembee nawe.
Milele.
Nitembee nawe.
Nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Siwezi bila wewe, naomba kutembea nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe.
Milele, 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 Milele.
Makofi kwa Yesu, makofi, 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 makofi kwa Yesu. Makofi.
Haya, pigia Yesu makofi mazuri, wapi shangwe na vigelegele? Oh, asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante
Baba kwa kuwa, oh, asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema. Baba, oh, asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema. Baba, asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante kwa kuwa wewe yu mwema.
Baba Wewe yu mwema. Kwa kuwa wewe yu mwema. Ndio, kwa kuwa wewe yu mwema. Ndio, kwa kuwa wewe yu mwema. Ndio, kwa kuwa wewe yu mwema. Haya, pigia Yesu makofi mazuri, wapi shangwe na vigelegele? Inua, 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 bariki, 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 bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio,
ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Oh, ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Oh, ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba. Ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote. Oh, tunakurudishia utukufu wote. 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 Tunakurudishia utukufu wote.
Mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara. Okay, tuimbe pamoja. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu
yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi.
Asanteni, tunaweza keti. Asanteni na tuketi, na Bwana wabariki.
Sana. Jina langu ni Joseph Mwangangi, kama vile limesemwa na kama vile tunaiona kwa program. Niko na salamu za regional chairman ambaye amenituma, kaniambia niwakaribishe on his behalf. Kwa hivyo karibuni sana Mulango Region, ambapo Mulango Bible College ipo, na tunashukuru Mungu.
Napenda kutangaza,
napenda kutangaza,
napenda kutangaza upendo wa Yesu. Napenda kutangaza, napenda kutangaza,
napenda kutangaza upendo wa Yesu.
Twendeni tutangaze upendo wa Yesu.
Twendeni tutangaze, twendeni tutangaze, twendeni tutangaze upendo wa Yesu.
Mimi mzabibu wa kweli, asema Bwana, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu silozaa huliondoa, tawi lizalo hulisafisha ili lizidi zaa sana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, asema Bwana, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu silozaa huliondoa, tawi lizalo hulisafisha ili lizidi zaa sana. Mpendane kama nilivyowapenda, nikaeni katika pendo langu. Mkishika amri zangu, nilivyoshika za Baba, mwombalo Baba katika jina langu, tawapeni. Nawaamuru mpendane kama nilivyowapenda, nikaeni katika pendo langu. Mkishika amri zangu, nilivyoshika za Baba, mwombalo Baba katika jina langu, tawapeni.
Seats. We also have the graduates who are also members of Mulango Bible College, and I want to recognize them. And if you are coming or you are visiting us on their behalf, you are welcome when I read their names to celebrate a bit, to clap for them, and also if you know how to wail, nobody is stopping you from doing so. So we have 17 students who are graduating today, and I have a list of their names with me here. I will begin with the regular school program. And could you please rise up so that we take note of you? And if possible, you can make a step ahead, even the others on the back, so that we can see you. Make sure that you appear, we can see you. From the regular school program, we have Alex Chalo Joseph from Giluni, Katulani. Yeah, thank you. Then we have Andrew Mwema Kalungu from Ngungi, Mutitu. Then we have Damaris Nduku Kituo from Katisa, Mutonguni. Yeah, ilililili. I'm also from Mutonguni, so I happen to celebrate you, dear sister. Then we have Daniel Kiteme Mwezi from Cheni Matiniane. We have Faith Wanza Kabutha Senda Kaui. Mary Kalumu Munyoki from Kitundu Mulango. Yes, I'm also from Mulango, so Mary, congrats. God bless you. We have Stephen Kilonzo Kamuti from Maseki Matiniani. Wow. So Stephen, you make sure that they take soda. You can hear what they have done. Titus Busia Musimu from Iyani Kaui. Okay. We have Aaron Wambua Kiema from Kilawani, Kitui Central. Amen. They deserve something. Christopher Mumo Wambua, Maseki Matiniani. Yeah. Eunice Wayua Ishmael from Stins. Amen. Isaac Kiok Cheva from Nunguni, Nunguni region. Special note for Isaac Cheva, they come from Nunguni, Machakos, and it's quite an honor to have you, Isaac, and your team, and even thank you for coming to see Isaac graduate. Then from the Diploma Evening School Program, we have Moses Muse Katumbi Mwani, Kisasi region. We have Purity Peter David from Kiani Kamulango. Yeah, thank you. Yeah, Mulango, we are well represented. We thank God. Then from the Certificate Vocational School Program, we have three graduating. Caroline Musangi Mbusia from Kivani Kaui. Esther Mutuku from Mangina Kitui Central. Last and not least, we have Esther Siondi Kidome from Yatta, Lower Yatta. Yeah, thank you. You may take your seats.
Yes, let me take this opportunity and greet you in the mighty name of Jesus Christ. How are you? I'm also fine. My name is Benjamin Kamau, and I come from Kisasi region, Mbitini DCC, AIC Mbitini. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. I'm Elijah Kinyili. I come from Kitui Central Region.
AIC Kitui Township DCC, ministering AIC Manyenyoni.
I would like to take this opportunity to greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My name is Reverend Tony Zoka Kioko from AIC Mulutu, Isangwa DCC, Kitui Central Region. Thank you.
Once again, let me take this opportunity and greet you again in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
My name is Reverend Onesimus Mwani Ngonzi. I come from Mutonguni region, Musengo DCC, and I serve at AIC Kakumuti. I'm here as a teacher, Dean of Students, and also the Dean of Admissions. Thank you.
Praise God once more.
Amen.
I'm Saragay from Tuba DC, Kitui Central Region, AIC Konjoni. Karibuni sana.
I also want to greet you, brethren, this morning. How are you?
I'm fine.
Praise the Lord.
Amen.
I'm Reverend Zakaria Mwinde from Lower Yatta Region, Kaliviti DCC, AIC Kalima. You are welcome.
I want also to greet you in the name of Jesus Christ. Good morning.
Good morning to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm Reverend Isaac Mtubia. I come from Mutitu region, Endau DCC, Katumbi AIC. Thank you.
As we continue with the program, it is my pleasure to usher in the BOM chairman to take over.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa jina mimi naitwa Reverend Nicholas Kisebe kutoka Kituduma Region, naibu askofu wa Kitui Area. Nataka kushukuru Mungu mahali ametufikisha na congratulate the graduating class 71 class for Mulango Bible College. I wish you the best in the ministry. I would like to take this opportunity to thank you who have come to celebrate our 71 class. May God bless you. Nataka kushukuru Mungu kwa maana Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu kupitia kwa askofu wetu wa Kitui area kwa support yote ile ambayo amepea hii shule ya Mulango Bible College. Nashukuru marijoni wote wa Kitui area. Naomba kwa maana tuko na wale ambao tunafanya kazi pamoja na wao, naomba wale ambao wamefika board of management to come in front so that they may greet us BOM members. Na kwa maana askofu ni mmoja kwa BOM na ako na wakati wake, naomba atutasalimia wakati wa nafasi yake. Kwa hivyo tafadhali BOM members mkuje, wale ambao tumefika. Na administrative secretary pia ni mmoja wa BOM members, na kwa maana ako na wakati wake, naye atatusalimia hapo. Kwa hivyo kujeni hapa mbele na Bwana atubariki. Tuanze.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samson Kitenge, mimi ndio mweka hazina wa college. Thank you.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Reverend William Musyoka kutoka Kisasi Region, member wa BOM.
I greet you all in the name of Jesus Christ. How are you?
Right.
I'm fine also. My name is Reverend Jackson Kakui Member.
Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Reverend Onesimus Ndolo kutoka Matinyani Region, member wa kamati hii. Asante.
I would like to take this opportunity to greet you once more. Good morning. How are you? Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Mrs. Yesu. Haya, thank you. I'm Joyfriend Mwema, AIC Kawi Region, and Kawi, we at peace with Mulango Bible College.
Thank you. My name is Mumo Mwendwa from Mutonguni region, and in the board, I take the minutes. I'm the secretary.
Thank you, members. May God bless you. Mambo mengi principal ameongea. Kwa hivyo ni kusema asante sana kwa klasi ambayo inaendelea kumalizia masomo, na tunashukuru wakati tulikuwa na fundraising kama vile mmesikia principal akisema mwezi wa 6 kanisa mlifanya kazi nzuri na mjengo utaendelea. Kwa hivyo tunashukuru Mungu na tunaomba tuendelee na kusupport shule yetu ili iendelee kuwa inaenda vizuri. Kwa hivyo mmesikia tuko na matoleo leo na principal amesema yale ambayo itafanya. Kwa hivyo hata ukienda nyumbani au ukiwa huko kanisani, region DCC, kuko nafasi ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana hapa Mulago Bible College. Kwa hivyo Bwana atubariki tunapoendelea kumalizia. Kwa hivyo mimi nitakomea hapo, na kwa wakati huu naomba askofu wetu ili akuje aseme machache ama mengi. Karibu Bishop.
Asante Chairman wa board, pia Assistant Bishop wa Kitui area. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana asifiwe. Maybe for those who are our visitors, most of you knows me. I am the Bishop Kitui area, and my name's Bishop Joseph Mwendo. I thank the Lord for this day and for bringing us together here. And I'm so glad to see the way we are attending this graduation. I don't know our principal, whether you've seen some buses, and many, many. And I can see others are standing there. No, the arrangements now, we have to extend where they can sit the other time, because I can see many, many are standing there. Hata hivyo, hata ukiwa umesimama, karibu sana, karibu sana. We want to welcome everyone who has come and those who are here. And I just want to say a word, and especially to our graduates who are graduating today. And it's just three verses in Hebrew chapter 11, verse 17, 18, and 19. And especially, I would like to read verse 19. Verse 19 in Hebrew 11, which said, it says here about the life of Abraham, who was called by God, and God also Tested him. Tested him. And now, as I read this verse, I was thinking just about the way we as servants of God, especially pastors, when we talk about our call, mara nyingi tunasema tumejipeana kwa Mungu. We've sacrificed ourselves to God. And I was thinking of the man of God, Abraham, the way he sacrificed his only son. But when he was doing this way, he knew that he believed he is serving God, and I believed God is able to be with him, even at that point of sacrificing his only son. I know as theologian, you've gone through that, but the word of God in that chapter says that in verse 19, Abraham reasoned that God could even raise the dead. And so, in a manner of speaking, he did receive Isaac back. He did receive Isaac back from death. The word of God here said, even though Abraham was sacrificing his son, he knew that what he is doing, he is doing because God who is telling him to do this is greater than him and than everything, and even greater than death. Are we together, graduates? So he believed, because God has told me to do this, I will sacrifice my son, the only son, Isaac. And he knew when I sacrifice Isaac, also I believe God is able to raise him back again. Kwa hivyo hakuwa na shida hata akimtoa. Na ndipo ninasema just kama vile tumeitwa na Mungu kwa kazi yake, tusiogope. Kuna maneno nyingi, kuna mambo mengi ambayo tunaona. Mimi mwenyewe niliambiwa nilipokuwa nikisoma Bible, kumaliza hivi, somebody told me, hii kamshahara dogo hivi, watoto wako wakienda secondary school utasomesha na nini? Na kuna mambo mengi, na ilikuwa inatisha yenyewe. Mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini hakuna mtoto wangu ambaye hajasoma pengine nikamuuliza unataka kuendelea mbele. Hata akimaliza degree namuuliza unataka kwenda masters, maana hajaingia kwa kazi ili nimlipie. Na sisi, si mimi ni mchungaji kama wewe, nilianzia bishop tu 7 years ago, lakini sio hiyo imefanya watoto wangu wasome, wamesoma tu kwa sababu ya Mungu. So kuna mambo mengi. I just gave that example, but I want to tell you that because Abraham surrendered himself to God, he knew God is in control. And that verse has taught us what Abraham believed in his heart, that even if I sacrifice my only son, God is able to raise him. Mungu anaweza kumfufua. So just what I want to encourage you is, as you go to the ministry, just trust and believe that God who called you has an answer.
I take this opportunity and welcome us to regular school graduation speech. Distinguished guests, respected lecturers, Church leaders, parents, fellow graduates, ladies and gentlemen, good day to you all. I am Mary Kalumu Munyoki from AIC Changunga, Kitundu DCC, Mulango Region, Mulango Region in Kitui area. Today is a day of gratitude, celebration, and commitment. It is a great privilege to stand before you today on behalf of the graduating class. We joined Mulango Bible College on Wednesday, that May 2023. Our hearts are filled with thanksgiving because we have witnessed the faithfulness of God throughout our journey. We joined Mulango Bible College. We came in with different expectations, dreams, and experiences, such as some of us came believing the Bible is a quiet place where we would spend most of our time praying under trees, singing hymns, and waiting for heaven to come a bit closer. Then the lecturers introduced us to assignments, deadlines, Greek and Hebrew terminologies. And we realized that even Paul needed a planner. Secondly, some of us thought every exam will be an open Bible. We soon discovered that although the Bible is open, our minds still had to be open as well as to understand it. Thirdly, others came convinced they were already excellent preachers. After the first preaching evaluation, we learned that sermons need more than a loud voice and a long introduction. It also needs interpretation, clear application, and good timing. Fourthly, we also came from different backgrounds. Some had years of experience in the ministry, while others had not even had a chance to stand behind the pulpit. Some spoke confidently, while others trembled while introducing themselves in the chapel. In all this, God has been shaping us for his purposes. The beautiful truth is, we came as different people, but we are living as one, united for a purpose, to make Christ known and serve his church faithfully. The journey was not always easy. We faced challenges such as demanding studies, many assignments, financial difficulties, adjusting to college life, and balancing spiritual growth with academic responsibilities. However, God gave us strength to overcome every challenge. Though the journey wasn't easy, every challenge became a lesson, every lesson became growth, and every step prepared us for ministry. Through this training, we learned important lessons. Many of us expected to become powerful preachers overnight. But units such as homiletics taught us that effective preaching is built on prayer, sound doctrine, preparation, and practice, not just confidence.
Others thought of leadership is giving instructions. However, Christian leadership taught us that true leadership begins with humility, servant-heartedness, and a Christ-like character. We also discovered through evangelism and discipleship that ministry is not measured by the size of the crowd, but by faithfulness in making disciples. Some imagine that pastoral ministry was only about preaching on Sundays. Through pastoral counseling, we learned that a shepherd also visits the sick, comforts the mourners, resolves conflicts, and walks with people through life of joy and sorrows. Ministry requires humility, patience, discipline, prayer, and complete dependence on God. We learn that knowledge without character is incomplete. And God's servants must first allow the Holy Spirit to transform his or her own life. There is a quote, and I quote, "The closer a pastor walks with God, the less room there is for pride, because he knows that every gift, opportunity, and success comes from God." James chapter 4 verse 6 says, "God opposes the proud, but gives grace to the humble." Indeed, our expectations were not only met, but also were transformed. God used every lecture, assignment, field ministry, sermon evaluations, and chapel services to prepare us not only to graduate, but also to serve Him faithfully wherever He sends us. We extend our deepest gratitude to our lecturers for working with us, correcting us, and preparing us for the ministry ahead of us. You have been God's instruments to mold us. Thank you for challenging us to think biblically, encouraging us to pursue excellence, and answering our endless questions, as well as reminding us that ministry is built on character. Your corrections were not meant to discourage us, but to prepare us for the sacred responsibility of shepherding God's people. Knowing that a good teacher imparts knowledge, a great theological teacher shapes servants for the kingdom of God. May the Lord God richly reward each one of you. To our parents, guardians, churches, and friends, thank you for your sacrifice, prayers, and encouragement. This is why we are standing here today. Fellow graduates, today we are not only receiving certificates, but also responsibilities. God is sending us to serve his people and proclaim his word faithfully. As the saying goes, God does not call the qualified. He qualifies those whom he calls. So may we remain faithfully humble and committed wherever God sent us. May God bless you. Thank you.
Asante sana. Asante sana, Mary. May God bless you.
Here is Diploma 4 testimony.
Vocational class. Distinguished faculty, esteemed guests, proud families, and my beloved fellow graduates, praise God. I'm Isaac Cheva from AIC Kwanduti, Nunguni DCC, Nunguni Region, Makueni area. Standing here today, my heart is completely overwhelmed with gratitude. When we first stepped onto the Mulango Bible College in the year 2022, we knew God was calling us. But we had no idea how much He would stretch, shape, and grow us through the journey. First, I want to thank the Almighty God for His unending grace, wisdom, and the divine calling that brought each of us to this institution. We did not get here by our own strength, but by His sustaining power. God gave us the strength to navigate every season, being our guide and ultimate teacher. Over the 4 years in Diploma Vacation School program classes, we underwent holistic training, combining rigorous Bible and theological studies, practical ministry and outreach, spiritual formation, and contextual leadership. These programs provided us with an in-depth understanding of the Bible, church history, and Christian ethics. This equipped us with a strong foundation for future ministry and the skill required to lead congregations, plant churches, and disciple communities. To our teaching staff, thank you for your timeless dedication. You did not just impart theological knowledge, you modeled Christ-like character, patience, servant leadership, and what it means to be a faithful servant of Christ. You challenged us to dig deep into the Word and equipped us to rightly define the truth. Your investment in our lives will echo into eternity. To my fellow graduates, God saw us through. From the late night study sessions and rigorous exams to the moments of shared prayer and fellowship, we have sharpened one another. As we step into our respective ministries and callings, let us remember the bond we have forged and the mandate we carry. Our humble request to all of you today is simple. Please pray for us. Pray that we will remain bold, humble, and steadfast in the truth. Pray that our ministries will be marked by God's love and power. Thank you all for being part of this beautiful journey. To God be the glory. Amen.
Asante sana.
Sũngĩa Yesũ.